Vyombo vya usalama nchini vimetakiwa kuchunguza ongezeko la visa vya watoto kupotea bila kufahamika waliko, hali inayoacha wazazi na familia nyingi katika majonzi na wasiwasi mkubwa. Aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga, Wangui Ngirici, ameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa matukio ya watoto kutoweka katika maeneo mbalimbali nchini, akisema suala hilo linahitaji hatua za haraka kutoka kwa idara husika za serikali. Ngirici amesema ongezeko hilo limeziacha familia nyingi zikiwa katika uchungu mkubwa, huku zikiendelea kuwatafuta wapendwa wao waliopotea na kuitaka serikali kuchukua suala hilo kwa uzito unaostahili pamoja na kufanya uchunguzi wa kina. Kiongozi huyo amesema kuwa katika kaunti ya Kirinyaga pekee visa kadhaa vimeripotiwa katika maeneo ya Mwea na Ndia, hali ambayo imezua hofu.
Ati tunaweka exaggeration kwamba watoto hawapotei. Nataka kuambia, nimesikia Mwea watoto wamepotea. Kila siku kwa TV watoto wanapotea. Tafadhali tuombee wazazi na nyinyi wazazi, watoto, mtoto akienda shule, jichukulie mtoto wako na umake sure ama kuna mtu anamchukua, sababu hatujui wanapelekwa wapi. Maybe in future tutakuja kujua watoto wanapelekwa wapi, but for now watu wachunge watoto wao, si ndio? Na serikali nayo wawache kutuambia kwamba ati Ministry of Education ndio itaenda kuangalia zile mashule ambayo zilimechomeka ati wafanye audit. Serikali yenyewe ndio inaendanga kupea hizo mashule license. Wale watoto ambao wamechomeka wamechomekea kwa mashule ambazo zimekuwa cleared na serikali. So the first thing is the government cannot go to investigate itself. Let them get an independent body ifanye hiyo kazi. Ndio hata kama ni bodi ya kanisa ikuje ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa.
Wadau wamebaini kuwa licha ya Kenya kupiga hatua kubwa katika kuimarisha